Happy New Year wa Tanzania. Nawatakia kila la heri huu mwaka mpya unaoanza. Tukiuangalia mwaka 25, mwaka 2025 ulikuwa ni mwaka wa kihistoria. Ni mwaka ambao hakuna Mtanzania atakaa kuusahau. Mwaka 2025 ndio mwaka ambao kwa mara ya kwanza Watanzania tuliachana na uoga. Ni mwaka ambao kwa mara ya kwanza Watanzania tulijitoa.
Ya ebana, kwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna ishu hii ambayo nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu zaidi kwenye mitandao ya kijamii na ni ishu ya mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, ambaye kitovu cha asili yake ni nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata ingawa wakati huu anapiga mishe zake Marekani. Sasa ikumbukwe Mange Kimambi alifurushwa na kutolewa katika mtandao wa Instagram, Facebook na vilevile WhatsApp baada ya mamlaka ya mawasiliano nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Habari na Mawasiliano kutuma ujumbe ama maombi kwa kampuni mama ya Facebook, Instagram na WhatsApp kuwa Mange Kimambi alikuwa na posti vitu ambavyo vilikuwa hatari sana kwa usalama wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe ya kuwa Mange Kimambi ni mwanadada ambaye ameleta hamasa kubwa zaidi miongoni mwa vijana wa Kitanzania, ambapo waliamua kushiriki kwenye maandamano siku ya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Vijana waliingia barabarani kuhakikisha kuwa wameonyesha ghadhabu zao kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hawa ni vijana ambao waliuawa, walitekwa, waliumizwa, wakapotezwa na hata wengine wakapoteza viungo vya mwili, na hadi wa leo bado hawajulikani waliko vijana hawa. Ndugu jamaa na marafiki wameirai serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwatolea miili ya wale ambao waliuawa katika maeneo tofauti tofauti kabla, siku na baada ya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri mkuu ambaye anajulikana kama Mwigulu Nchemba wamedinda kuweka idadi kamili ya vijana ambao waliuawa katika maandamano. Wanasema kuwa binadamu hawawezi hesabu kama magari. Inaonekana wanajaribu kukwepa kile ambacho tunachokiita uwajibikaji. Sasa Mange Kimambi ni mwanadada ambaye alileta hamasa kubwa ndio kwa vijana wa Kitanzania. Sasa mamlaka ya mawasiliano ikasema kuwa ebana, huyu ni mwanadada ambaye ni lazima tumwajibishe. Sasa ikapeleka ombi kwa kampuni ambayo inajulikana kama Meta, kampuni mama ya Facebook, Instagram na WhatsApp, na wakaamua kumpiga tofali mwanadada ambaye anajulikana kama Mange. Kwa hiyo Mange alifurushwa na kutolewa katika mtandao wa Instagram, Facebook na vile vile WhatsApp. Lakini juzi juzi Mange Kimambi aliweka mambo yakawa wazi zaidi, akasema kuwa WhatsApp yake imerudishwa. Sasa alikuwa amesalia na Facebook na vile vile Instagram, kwa maana Mange alikuwa na akaunti pale na vile vile alikuwa na peji ambayo inajulikana kama Wananchi Forum, mahala watu walikuwa wanapata habari motomoto kuhusu vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika ama vinaendelea nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa juzi juzi Mange Kimambi aliwarai wa Tanzania ambao wako na zile vitu ambavyo alikuwa na posti ambapo walikuwa amesave wamtumie katika namba yake ya WhatsApp, ndio kwa maana alikuwa anasema kuwa kuna jambo ambalo anataka kulifanya. Sasa hapa aliwaambia, "Hi guys, naomba msaada wenu. Naomba yeyote ambaye alisave posti zangu za Instagram kati ya Januari mwaka jana mpaka Disemba mwaka jana anitumie posti yoyote ile uliyosave. Asanteni sana." Akaweka nambari pale ya WhatsApp ambapo ni alama ya kujumlisha 14245373057. Sasa hii ni post ambayo ilikuwa shared widely na wengi, ambapo walianza kumtumia Mange zile jumbe ambazo alikuwa anaweka kitambo kwenye mtandao wa kijamii kati ya Januari mwaka jana hadi Disemba mwaka jana. Alafu baadaye Mange akaja akarudi tena akawaambia, kuna wengi mnanitumia video nilizokuwa najirekodi, hizo ninazo, msinitumie. Naomba zile posti zingine nilikuwa naweka, especially captions nilizokuwa naandika, picha, video, ila sio video zangu mwenyewe.
Sasa hapa akawaambia tena Watanzania na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi, kwa wale ambao walikuwa na save posti zake wanaweza mtumia screenshot kwenye mtandao wa kijamii wa WhatsApp, ni angalau aone kile ambacho atakifanya kuhusiana na ishu hiyo kwa ujumla. Sasa baadaye Mange siku ya leo ameandikisha, ndio amechapisha kwenye mtandao wa kijamii wa X, kwa maana pale amewashangaza wengi na inaonekana kuwa pia yeye ameshangaa, kwa maana Meta ndio walimpiga tofali, walimfurusha kumtoa katika mtandao wa Instagram na Facebook, lakini cha kushangaza ni kwamba bado Mange alikuwa anapiga hela ndefu, yani alikuwa anapata mihela ndefu kutoka kwa kampuni mama ya Facebook, Instagram na vile vile WhatsApp. Sasa Mange ameamua kuweka wazi na kusema ya kuwa kuna vitu vingi ambavyo yeye anavifanya kuhakikisha kuwa ishu yake imekuwa nzuri zaidi. Sasa hapa ameshangaa akasema, da, maajabu. Sasa akaunti zake za Facebook na vile vile Instagram ndio bado zinamuingizia hela. Kwa maana Mange ameposti nyaraka hizi kutoka kwa kampuni hiyo ikionyesha bado anaingiza hela ndefu hata baada ya Mange kufurushwa na kupigwa marufuku kutumia mitandao ya kijamii ya kampuni ya Meta, yani Instagram, Facebook na vile vile WhatsApp. Sasa kwenye mtandao wa X Mange ameshangaa na kuandika hivi, anasema hii ni maajabu, Meta bado wananitumia pesa za subscription za akaunti yangu ya Mange Kimambi 80 pamoja na Wananchi Forum. Leo pia wamenitumia. Akaunti zangu zimefungwa ila bado wananikusanyia mapato na kunitumia, ni maajabu. Hii ni malipo ya Mange Kimambi 80 pekee. Wamenitumia mpaka statement ya Wananchi Forum na mpaka za viewership. I don't understand this at all. I am confused. Ameendelea kusema hivi, anyway, ambao mmekuwa mna wasiwasi kama pesa mnazokatwa kila mwezi nazipata, ndiyo nazipata kila mwezi, na kama unaweza naomba usicancel subscription yako. Pesa zenu za malipo ya Instagram na kwenye Mange Kimambi app zinanisaidia mno. Asanteni sana Watanzania na wapenda. Naomba ambieni huko Instagram na TikTok kuwa pesa za subscription napewa. Sasa hapa Mange ameweka wazi akasema kuwa pesa za subscription analipwa, tena analipwa vizuri zaidi kwenye mtandao wa Instagram na vile vile Facebook, kwa maana alikuwa na account ya Facebook na vile vile alikuwa na page ambayo inajulikana kama Wananchi Forum. Pale alikuwa na posti habari ambazo zilikuwa zinatoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hapa anasema kuwa Mange Kimambi 80 pekee wanamtumia mpaka statement ya Wananchi Forum na mpaka za viewership. Sasa aelewi, ama anasema kuwa I don't understand this at all, I am confused. Yani amechanganyikiwa. Na sasa anawaomba Watanzania, mwambieni huko Instagram na TikTok kuwa pesa za subscription anapata. Na anasema kuwa hizi ni mihela ambazo zinamsaidia pakubwa zaidi. Sasa hapa ameongea kiubabe zaidi, anasema kuwa ndio akaunti zangu za Instagram na Facebook ndio walinitoa pale wakanipiga tofali, lakini zile pesa zenu za subscription nasema kuwa nazipokea. Sasa kwa wale ambao walisubscribe wasitoe subscription, ndio bado waendelee kumwekea subscription mwanadada huyu mpambanaji ambaye anapiga mishe zake wakati huu amekita kambi kule Marekani. Sasa anasema kuwa hii ni maajabu, kwa maana pia yeye ameshangazwa na hii issue nzima, kwa maana watu walikuwa wanatarajia ile hali ya Mange Kimambi kupigwa marufuku katika mtandao wa Instagram na vile vile Facebook angepokea chochote. Sasa baada ya kuposti ujumbe huu kwenye mtandao wa kijamii, kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa, kwa maana hii ni posti ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mtandao wa kijamii. Wengine wameshare, wengine wamelike, wengine wakacomment, wengine wakabookmark. Tanganyika itakumbuka inasema Mange John Kimambi tena, I thought it was Jumanne sio John. Huyu anashangaa. Leonard Mutani anasema Grok, hebu nipe jumla ya malipo aliyopokea baada ya kukatwa ushuru wa serikali, maana hapo imefutika na sioni vizuri.
Alafu akaweka emoji ya kucheka. Mary Ann Kaufman anasema mie nakatwa kila mwezi dada, kama nitakufikia mie nasema alhamdulillah, nafurahi kusikia hivyo, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Akaweka emoji ya makopa na mtu ambaye amebeba mkono juu. Fifi anasema nimefurahi kusikia kuwa pesa unapewa kama kawaida, sija cancel malipo yangu mpaka leo, both Instagram na Mange app, na kila nikisema ni cancel roho inaniambia hapana. I'm glad to hear unazipata, Mungu akubariki sana Mange Kimambi. Mwingine hapa anajulikana kama Daniel Masawe anasema we love you Mange. Kulfela akasema yani kila mwezi nakatwa fresh na sioni tatizo. Ishi dada, ishi sana tu. Real Pala anasema dada la taifa, naomba nigaie kidogo, alafu akaweka emoji ya kucheka. Maria Analia anasema ukirudishwa account kama Instagram wana option ya kucharge bei tofauti kwenye subscription, weka pia especially kwa wafuatiliaji wako wengine ambao tuna uwezo wa kulipa hata $10 au zaidi kwa mwezi kukusupport, kuoffset mapato utakayokuwa unakosa. Grey Hair anasema asante dada yetu Mange Kimambi, tunakupenda pia na Mungu akulinde daima. Zumbe Mtana anasema wanakwepa msala wa kuja kukulipa fidia huko mbeleni in case kama kuna hatua za kisheria zitakazochukuliwa dhidi yao na mahakama ikataka ufidiwe damage uliopata kutokana na uamuzi wao. Think Different anasema hawa Meta nao ni wauni kabisa. Haya ni mambo ya ajabu, ina maana account wanaifanyia namna tu. Nick Jida anasema sawa, ngoja niendelee kulipia. Alafu Pid Zinai anasema kama naona wanavyohaha kuwasiliana na uongozi wa Meta, kwa nini wanakulipa? Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye amecheka. Live Free or Die anasema Mange, weka subscription hapa X kama inawezekana, tutasubscribe pia kukutia nguvu dada yetu, we owe you a lot. Mimi nimekusubscribe kote mpaka ile akaunti yako ya udaku, japo sijawahi kusoma umbea hata mmoja. It is just a show of support. Samson akasema wanazingua sana hao Meta. Johnson Jeremiah anasema hii inawezekana dada, au akaunti zako Tanzania ndio hatuzipati. Ghost Dule anasema dada wa taifa, fanya na mimi leo mkono uingie kinywani, nipo vibaya. Huyo anaomba. Happy Garvas anasema tuko pamoja sis. Sabaita anasema kunja vibunda lala siku wakisikia wataifungua. Alafu Mlima Sayuni anasema hapo ni Mungu kaingilia kati, akamtag Hilda Newton 21, akamtag Mange Kimambi pia. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Beda ambaye amenyosha mkono juu akeka akampiga makofi, ndio mwanadada ambaye anajulikana kama Mange. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Fulange Fulange Mawembe anasema that's good news, Mungu ni mwema, shughuli ya akaunti zako zitaendelea, Musa sio mrefu. Mr 24 Hours anasema kumbe so wezi Meta. Kwa hiyo ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada Mange Kimambi kwenye mtandao wa kijamii wa X, kwa maana Mange anasema kuwa ameshangaa zaidi, kwa maana pale ameangalia akapata kumbe huwa wanamlipa wamiliki wa kampuni ya Meta. Sasa hii ni kampuni mama ya Facebook, Instagram na WhatsApp. Mange anasema kuwa ameshangaa kwa maana amepokea ama amekuwa akipokea hela ndefu pale. Anasema hii ni maajabu, Meta bado wananitumia pesa za subscription za akaunti yangu ya Mange Kimambi 80 pamoja na Wananchi Forum. Leo pia wamenitumia, account zimefungwa ila bado wananikusanyia mapato na kunitumia, ni maajabu. Akaendelea kusema hii ni malipo ya Mange Kimambi 80 pekee, wamenitumia mpaka statement ya Wananchi Forum na mpaka za viewership. I don't understand this at all. I'm confused. Anyway, ambao mmekuwa mna wasiwasi kama pesa mnazokatwa kila mwezi nazipata, ndiyo nazipata kila mwezi, na kama unaweza naomba usicancel subscription yako. Pesa zenu za malipo ya Instagram na kwenye Mange Kimambi app zinanisaidia mno. Asanteni sana Watanzania na wapenda. Naomba muambieni huko Instagram na TikTok kuwa pesa za subscription napewa. Sasa Mange hapa ameamua Kuwajibika ndio, huu ni uwajibikaji, ile hali ya kuweka vitu viwe wazi zaidi. Kwa maana yeye anasema kuwa ndio walinipiga tofali, walinitoa katika mtandao wa Instagram, Facebook na WhatsApp, lakini bado napokea zile mihela za subscription, na akawarai wa Tanzania waendelee kusubscribe na wale ambao walisubscribe ndio wasitoke katika sehemu husika, ndio angalau aendelee kupata maokoto za hapa na pale. Kwa hiyo utaniambia unajisije kutokana na hii habari njema ambayo Mange Kimambi ameileta kwenye mtandao wa kijamii, kwa maana kuna uwezekano wa yeye kurudi kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook na vile vile Instagram. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare kwa wale ambao wako kule magetoni, vijiweni na mitaani. Usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, ite Swahili TV, na vile vile usisahau kudrop comment yako hapo chini, itatuwezesha zaidi. Alafu pia piga thumbs up. Shukran jidan, marhab habib, tunapenda zaidi.
2026 kuanzisha tume ya maridhiano. Tume ya maridhiano mpaka leo Samia na serikali yake bado hawako tayari, hawataki kutoa haki, lakini wanataka maridhiano ili tu nchi itulie, wao waweze kuendelea kufanya ufisadi, waweze kuendelea kuishikilia nchi kinyume na matakwa ya wananchi wa Tanzania. Mwaka 2026 ni mwaka wa kupambana, sio mwaka wa kufanya maridhiano na wauaji. Ni mwaka wa kupambana mpaka tuwaondoe wauaji. 2026 tunapambana kuwaondoa wauaji serikalini, sio kufanya nao maridhiano. Jaribu wewe leo kuimagine ndugu yako kapigwa risasi, alafu yule alimpiga risasi anakuambia njoo ufanye maridhiano na mimi, bila accountability yoyote, bila kukupa wewe chochote kilichofanya ndugu yako akaenda kuandamana. Hawajatoa chochote wananchi walichokidai kwenye maandamano, chochote, ila wanataka maridhiano ili wao wapate uhalali. Inabidi Watanzania muelewe, Samia anang'ang'ania maridhiano ili apate uhalali kama rais wa Tanzania. Msimpe uhalali huo. Maridhiano maana yake ni mnaihalalisha serikali ya wauaji. Hatutaki maridhiano na wauaji, tunataka wauaji watoke. Hiyo ndo 2026 itakavyokuwa Tanzania. Happy New Year Tanzania. Let's stay focused. Let's stay focused. Na naposema tuwe focused, ndugu zangu, naona huko Instagram mnaanza tena kupelekeshwa na upumbavu wa wasanii, mnaanza tena kupelekeshwa na upumbavu wa kina Kajala, wa kina Harmonize, sijui wakina Zuchu na Diamond. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zetu wamekufa. Sasa hivi mapenzi ya kina Harmonize ya hao wapumbavu yanatusaidia nini sisi kwenye maisha yetu? Hawa watu sasa hivi wanalipwa na Samia, wanalipwa na hii serikali ili wawatoweni kwenye mudi ya kupigania nchi yenu, mrudi kwenye upumbavu. Sasa hivi CCM wanapambana kivyovyote kuwarudisheni wa Tanzania kwenye upumbavu, na wana take advantage vile mimi sipo tena Instagram. CCM wana take advantage sasa kuwachezeni akili, kuwarudisheni tena kwenye upumbavu wa umbea wa wasanii wa Tanzania. Na waomba mstay focused. Tumezika ndugu zetu, mmezika ndugu zenu maelfu kwa maelfu, mnatoa wapi muda za mapenzi ya hawa wapumbavu eh? Alafu sasa hakuna hata chochote zaidi ya kwamba wanafanyeni drama. Alafu kibaya zaidi wanawakebei, wanawacheka, wana nini, bado mnahangaika. Mkumbuke, any publicity is good publicity. Mkishaanza kuwaongelea hao hata kwa ubaya, tayari mnawafanya wanabaki, wanaingia mjini, wanabaki mjini, nini nini. Inabidi muache kuwa discuss, achaneni nao. Let's focus na ukombozi wa nchi yetu. Let's focus. Na waombeni tu focus. Achaneni na wasanii, achaneni na watu maarufu. Hawa ndio waliowafanya miaka yote mmekuwa wajinga, na bado sasa hivi wanarudi tena kuwafanyeni kuweni wajinga. Soon nitakuwa back Instagram inshallah, lakini for now naombeni wa Tanzania mstay focused. Happy New Year.
Nawapenda, naomba tuendelee kupigana na naomba niwaambie tutashinda. Ili hii nawahakikishia tutashinda. Samia atatoka, hii serikali itatoka, tutaipata katiba mpya, tutarudia uchaguzi huu na kura zetu zitahesabika. Watanzania tutaweza kuchagua serikali tunayoitaka, tutaweza kuchagua wabunge, rais, chama tunachokitaka. Watanzania tutaweza kuchagua viongozi wetu, hatutashikiliwa kwa mtutu wa bunduki tena, hatutaonewa tena, tutashinda. Let's stay focused and let's keep fighting.